Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 6 ya mwaka C wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 17 aya ya 5 hadi ya 8. Somo la pili tunalipata katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 12, ya 16 hadi ya 20. Na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 17, sura ya 6 aya ya 17 na ya 20 hadi ya 26. Tuanze na somo la kwanza ambapo tunakutana na Nabii Yeremia, mojawapo ya manabii wakubwa katika Agano la Kale, ambaye Mwenyezi Mungu alimteua tokea tumboni mwa mama yake, akawa amempatia kazi ya kung'oa, kuharibu, kuteketeza na baadaye kupanda. Anakuja kufanya utume katika kipindi ambacho taifa la Israeli walikuwa wameasi, yani wamemwacha Mwenyezi Mungu, kuanzia mfalme, manabii na hadi makuhani. Dhambi ya uasi ambayo taifa walikuwa nalo kuanzia kwa mfalme ilimpelekea mfalme aishi katika maisha ya kutegemea manabii wa uongo ambao walikuwa wanamweleza kwamba mfalme uishi milele, umebarikiwa na nchi iko salama, wakati nchi inaenda kuangamia. Usisahau kwamba taifa la Israeli wao Mungu alikuwa ni Bwana wao, na walishafunga agano kwamba wao ni taifa takatifu kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Yeremia katika sura ya 17 anazungumza juu ya dhambi ambayo imelikumba taifa, na dhambi hii itaenda kuliangamiza taifa. Taifa halitakuwa salama. Dhambi yenyewe ni dhambi ya kumwacha Mwenyezi Mungu na kumfanya mwanadamu kuweza kuwa kinga yake. Hapo akatamka laana, anasema amelaaniwa mtu ambaye amemtegemea mwanadamu akamfanya mwanadamu kuweza kuwa kinga kwake. Katika asili ya mwanadamu kuweza kuumbwa, mwanadamu ni mwili tu, mwanadamu ni nyama, ni dhaifu. Yeye katika siku zake za kuishi hapa duniani lazima afe, na akifa anaharibika upesi. Mwanadamu ni mwongo, ni mwenye dhambi, mara nyingi sana anapotea. Mwenyezi Mungu yeye anabakia kwamba ni mwenye haki, yaani ni mwanzo wake kuweza kuwa ni Mungu wa kweli tokea alivyoumba dunia, habadiliki, yuko pale pale. Hivyo basi kumwacha Mwenyezi Mungu moyoni na kumfanya mwanadamu kuweza kuwa kinga ilikuwa ni dhambi mbaya sana, kwamba mwanadamu ameacha kumpenda Mwenyezi Mungu. Dunia ikipita katika kipindi ambacho inamwacha Mwenyezi Mungu, inaingia kwenye laana. Taifa likimwacha Mungu wa kweli likaanza kusujudu watu, linaingia kwenye laana. Nabii Yeremia anazungumza matokeo ya dhambi ya uasi ya kumwacha Mwenyezi Mungu, kumtegemea mwanadamu. Dhambi hiyo inaleta matokeo haya. Kwanza, mtu yule ambaye amemtegemea mwanadamu mwenzake kuwa kinga atakuwa kama kichaka nyikani. Katika Biblia, nyika au jangwa palikuwa ni mahali pa majini, mahali ambapo hakuna uhai, yani ni kifo. Vile vile pia palikuwa ni mahali ambako paukiwa. Mtu anayeishi jangwani, huyo mtu lazima kifo kitamkuta. Matokeo ya dhambi hii ya kumwacha Mwenyezi Mungu, kifo na ukiwa kitakuja kwa mwanadamu. Vifo vitakuja katika taifa na taifa litakuwa ni ukiwa. Na ni kweli taifa la Israeli likawa ukiwa, Yerusalemu ilikuwa ni ukiwa, walichukuliwa wote wakapelekwa utumwani.
Watu walikufa. Vile vile pia yule mtu ambaye anayemtegemea mwanadamu mwenzake hatakuwa na kitu katika maisha yake, matumaini yake yote yanateketea. Nabii Yeremia kama nabii mkuu anaonyesha tumaini kubwa kwa wale watu ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Anasema ipo baraka kwa yule ambaye amemweka Mwenyezi Mungu, amemtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu katika baraka ya kwanza kabisa ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 31 ilikuwa ni baraka ya kuzaa na kuongezeka. Ilikuwa ni baraka ya kuzaa na kuongezeka. Anasema yule ambaye amemweka Mungu kuweza kuwa tumaini lake amebarikiwa. Huyo ataonekana kwamba ni mti ambao umepandwa kando ya maji, mti mbichi siku zote, jani lake halinyauki. Yaani atakuwa ni mtu mchangamfu, atakuwa na uzuri machoni pa watu wengine. Mungu atampa heshima. Na baada ya Mwenyezi Mungu kumpatia heshima, atathibitika huyu mtu katika amani ya Bwana na hatahangaika kamwe katika nyakati za ukame. Bwana atakuwa mnyunyizi wake, atazaa matunda ya katika utakatifu na kwa wakati wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana atusaidie dhambi hii ya kumwasi Mwenyezi Mungu na kuwafanya wanadamu kuweza kuwa kinga kwetu isilikumbe taifa, isiikumbe familia yako, isikukumbe wewe, bali mtegemee Mwenyezi Mungu upate baraka. Katika Injili tunakutana na Yesu ambaye anazungumza katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 17, 20 mpaka 26. Umati wa watu walikuja kumwendea, akawachukua wanafunzi wake, akakaa nao nyikani, akaketi, akaanza kuwafundisha. Alipoanza kuwafundisha, anatamka juu ya heri. Anaanza heri ya kwanza, anasema heri ninyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Wakati Yesu alipokuwa anaishi, masikini walitazamwa kama ni watu wenye dhambi na watu ambao wamekosa baraka. Lakini Yesu mbele ya wanafunzi wake anaanza kutaja kwamba masikini ni watu wenye heri. Tujiulize swali hili, nini maana ya heri? Heri ni baraka ambayo Mkristo anaipata. Ni baraka ambayo ipo sasa na si kwamba itakuja baadaye. Heri si kitu ambacho Mkristo ataingia ndani mwake, bali ni kitu ambacho ameshaingia ndani mwake na anakiishi. Ukishakuwa tu Mkristo, wewe ni baraka. Wewe ni mtu mwenye heri. Ujinenee maneno mazuri kwamba mimi ni mtu mwenye heri, mimi ni mtu mwenye baraka. Kuitwa tu Mkristo, kwa sababu Mkristo ni yule ambaye amepakwa mafuta, na aliyepakwa mafuta maana yake ametengwa, amewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kamwe usije ukajinenea maneno mabaya. Kwa hiyo kitendo cha Hawa kukaa kuingia ndani ya Kristo ikawa ni heri, kwa sababu Kristo yeye ni yote. Mtu mwenye heri ni mtu ambaye ana furaha katika maisha yake yote, yaani ana siri kubwa ndani yake yeye mwenyewe, na furaha ile ambayo iko ndani mwake inamfanya aweze kuwa na utulivu, na utulivu huu mtu mwingine hawezi kumwondolea hata mara moja, hata apite katika mazingira magumu ya namna gani. Baraka ya kuweza kuwa Mkristo haiwezi kuguswa kabisa na haiwezi kupingwa, kama vile Yesu alivyozungumza katika Injili ya Yohana sura ya 16 aya 22, alisema kwamba hakuna mtu atakayeweza kuchukua furaha yenu. Hivyo basi Yesu anazungumza kwamba masikini ni watu wenye furaha. Ukiwa na Kristo ujione kabisa kwamba ni mtu mwenye furaha. Mabadiliko ya maisha, yaani afya ikiharibika, kushindwa katika mipango ya maisha kukija, tamaa ya kupata mali zikija zikishindwa, mabadiliko ya hali ya hewa, au kuweza kuondokewa na mtu wako wa karibu, hivyo vyote havitaweza kumbadilisha mtu ambaye ana heri. Muda wote atakuwa na tumaini, atakuwa na furaha. Tuangalie masikini ambao Yesu anawazungumzia kwamba ni wenye heri.
Masikini kama tulivyoona kwamba walitazama kwamba ni watu waliokuwa ni watu wa hali ya chini kulingana na dini ya Kiyahudi. Mwinjili Luka anapoandika injili yake, anaandika injili kwa ajili ya watu ambao ni masikini. Anawaandikia neno la faraja kwamba msijione kabisa kwamba ni wadhambi, mna Kristo ambaye yeye ni mkubwa zaidi. Anaonyesha baadhi ya watu ambao katika Biblia walionekana kama ni masikini, leo hii ni matajiri. Mama Maria alipokwenda hekaluni kutoa sadaka ya utakaso katika ile Luka sura ya 2 aya 24 kwa ajili ya utakaso wake, alichukua sadaka ya masikini. Yesu mwenyewe pia alikuwa anapomwambia Yohana juu ya utume wake, alimwambia wale mitume wa Yohana, mkamwambie Yohana kwamba masikini wanahubiriwa habari njema. Na baadaye pia katika injili ya Yesu alimsifia sana masikini ambaye alikuwa ametoa sadaka kubwa, kwa sababu kipindi hicho hawa masikini walionekana kabisa kwamba ni watu wa hali ya chini. Yesu anabadilisha mitizamo, anasema kwamba ipo baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu katika watu wanaoitwa masikini. Kwa Waebrania walimuona masikini kwamba hana ushawishi wowote ule, hana mamlaka, hana msaada, hana ufahari. Hivyo basi wakamkanyaga, wakamwona kwamba ni mtu wa kuweza kuonewa, rasilimali zake zote zikachukuliwa, na baadaye wakakiri kabisa kwamba ingawa hana rasilimali nyingi za kidunia, mtu huyu ameweka imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi katika siku ya leo, masikini ni mtu ambaye amefunua moyo wake kwa unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Yesu anampatia heri. Afadhali udumu kwa Yesu kuliko kuwa na ung'ang'anizi wa utajiri ambao kulingana na maneno ya Yesu anasema tajiri atateseka sana katika safari ya maisha yake. Mwenyezi Mungu hayumo ndani mwake. Heri ya pili anayotoa Yesu siku ya leo anasema, heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashibishwa. Katika Biblia Takatifu njaa ilimaanisha ni ukosefu wa chakula, na mara nyingine pia ilihusishwa na dhiki na majaribu na hukumu. Kwa maneno ya Yesu anasema kwamba njaa ambayo mwanadamu anaipata ni njaa ya haki ya mambo ya kiroho. Waisraeli walikumbana na njaa katika kipindi cha utumwa wakiwa Misri, Mwanzo sura ya 41, na wakati wa safari yao wakiwa nyikani. Walipofika katika nchi yao ambayo ilikuwa imejaa maziwa na asali, walishibishwa mema. Kwa Mkristo ambaye anapitwa, ananyimwa haki zake hapa, ukiweka tumaini lako kwa Bwana katika njaa yako ambayo uko nayo, ukubali upite katika jangwa hili, ukose baadhi ya vitu, lakini katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia huko mbinguni utaenda kushibishwa mema. Jipe moyo hata kama ukikosa baadhi ya mambo. Wana wa Israeli walikosa njaa, lakini walitembea mpaka wakafika. Mwenyezi Mungu aliwalisha kwa mana, aliwalisha kwa neno lake. Na wewe ulishwe kwa mana, ulishwe kwa neno la Mwenyezi Mungu, ulishwe kwa Ekaristi Takatifu, umtumanie Mwenyezi Mungu. Ekaristi Takatifu inakutosha uweze kufika kwake. Heri ya tatu, Yesu anasema, heri ninyi mnaolia sasa, kwa sababu mtacheka. Katika Biblia kulia ina maana nyingi sana. Ilihusishwa na hisia mbalimbali za maumivu na huzuni. Kulia mara nyingi kulihusishwa na huzuni, maumivu, maombolezo. Mwanzo sura ya 37 aya ya 34, Yakobo alilia kwa huzuni kubwa sana baada ya kusikia kifo cha mwanaye Yusufu. Kulia ilikuwa ni ishara ya toba. Yaani katika Zaburi ya 51 ile aya ya 17, Daudi analia kwa ajili ya toba. Hivyo basi kilio kilikuwa kinaonyesha kwamba watu ambao wanapita katika maisha ya huzuni, wanaopita katika swala zima la maumivu, wana heri. Maumivu unayoyapata, uchungu unaopata katika dunia hii, ukimwelekezea Bwana inakupelekea uzae mambo, inakupelekea utoke katika hali hiyo kwenda katika hali nyingine. Yaani ujione kabisa kwamba ni mtu mwenye baraka hata unapopita katika huzuni. Yesu akusaidie huzuni zako zikufanye uweze kuungana naye kabisa, na ukiungana naye utakuwa ni mtu mwenye furaha, mwenye baraka, yani una heri. Heri nyingine anayoitoa ni juu ya watu ambapo anasema, heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwanenea mabaya na kulitupa jina lenu kama jina ovu mbinguni kwa ajili ya mwana wa Adamu.
kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Anasema baba zao walikuwa wakiwatendea vivyo hivyo. Maana yake nini Yesu anapozungumza? Kuna kipindi utatengwa. Kuna kipindi washirika wako watakunenea maneno mabaya, utatukanwa. Ukijiona kabisa kama ni mwenye heri, kwamba wewe ni Mkristo, furahi. Wewe si wa kwanza. Kuna watu wengine walitendewa juu ya mambo kama hayo, kwa sababu ni asili ya mwanadamu kumtendea mwenzake mabaya. Yesu anaanza kutoa ole. Anasema hivi, ole ninyi matajiri ambao mnashiba sasa, mnajiona kwamba mna kila kitu, kwa sababu mtakuwa na njaa, kwa sababu mtahuzunika na kulia. Katika Biblia ole inatumika kama ni mwito wa huzuni. Ole ni maombolezo, ole ni laana. Mara nyingi ilitumika katika muktadha wa maonyo na kutaja hatari zinazoweza kutokea. Ni kweli matajiri wengi ni watu ambao hawana amani katika maisha yao, hawana furaha. Yaani wingi wa vitu unawapelekea kutokuwa na furaha, hawalali. Yesu anatoa onyo kwamba mali zenu zisiwafanye, kama vile tulivyozungumza katika somo la kwanza, zisiwafanye mkamwache kumtegemea Mwenyezi Mungu. Huzuni zitakuja katika maisha yenu kwa sababu mmemweka Mwenyezi Mungu pembeni. Maonyo haya ambayo Yesu anayatoa katika neno lake, yaani iweze kuwa ni sehemu ya kuweza kutafakari juu ya maisha yetu. Laana ambazo zinakuja kwa wale watu wote ambao wametegemea mali zao iweze kuwa ni ishara ya kuacha mabaya na kumweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Hebu tumtegemee Mwenyezi Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu, tusitegemee mali. Vile vile pia katika changamoto zote tujione kabisa kama ni watu wenye heri, na kama vile alivyozungumza Nabii Yeremia kwamba ipo baraka kwa watu wanaomtegemea Mwenyezi Mungu na ipo laana kwa watu ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu, laana hizi zisije. Tuungane na Paulo ambaye anawapatia nguvu kanisa la Korinto kwamba Kristo aliyefufuka yuko mbinguni anatusubiri, na kama anatusubiri Kristo aliyefufuka, na sisi tutafufuka na siku moja tutakutana naye mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.